Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza wananchi na viongozi mbalimbali katika mazishi ya waziri wa zamani wa SMZ Taimur Saleh aliyefariki dunia jana. Omar Ahmed Mcheju ameandaa taarifa ifuatayo.
Mapema Alhaji Dr. Shein ameungana na viongozi, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi mbalimbali katika sala ya kumsalia marehemu Taimur Saleh Juma katika msikiti wa Ijumaa Mchangani mjini Unguja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali wamehudhuria akiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Mwinyi, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Dr. Mohamed Gharib Bilal na wengineo. Katika uhai wake, marehemu Taimur amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwa ni pamoja na kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, waziri wa fedha na mipango, waziri wa biashara, viwanda na masoko, pamoja na nafasi nyingine za uongozi wa serikali. Marehemu pia amewahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Makadara, ambapo kabla ya nafasi hizo za uongozi amewahi kuwa meneja wa Benki Kuu ya Watu wa Zanzibar PBZ. Marehemu Taimur amezaliwa Disemba 1938 Kiwani, mkoa wa Kusini Pemba. Marehemu amewacha watoto wanane na kizuka mmoja.
لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إنه حق وأن عذابه حق وأن سؤال منكر ونكير فيه حق.
آمين.
واجعل كتابه في عليين وقبره في أعلى في
يا رب. آمين.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.